Okay, huyu anasema jambo patanisho, mimi naitwa Joseph. Anasema ningependa mnipatanishe na mke wangu anaitwa Fanis, na tumekuwa kwa ndoa for one year na tuko na mtoto mmoja mwenye nilimpata naye. Nilikosana na bibi yangu October 2023 baada ya mambo ya simu. Kila mara alikuwa anaenda kuomba jirani simu. Aha, okay, haya tunampigia Joseph mara moja ili tusikie
Please enter your password.
yosemaje.
Thank you.
Na ikiwa umetuma ujumbe ya patanisho na umeambiwa ungojee, unapigiwa simu, tafadhali ngojea ngojea upigiwe simu, usizime simu, hakikisha imechaji vizuri, kwa sababu unajua patanisho chukua muda mrefu sana eh. Huwa tunaomba ukae gangari, ngojee ngojee. Hello. Hey, Joseph. Hello. Hey, namba ya Joseph imeingia na tena haongei.
Ndio. Aongei. Mm.
Nini inaendelea leo leo? Okay, wacha niipige tena hiyo namba.
Please enter your password.
Producer, hebu tusaidie hapa. What is going on?
Thank you.
Wa kwanza hapatikani, huyu naye simu inanyamaza baada ya kupiga pale. Unajua ubaya ya redio huwa ingojei masaa yakisonga songa. Hello Joseph, habari gani?
Eh, nzuri sana.
Umetuma SMS hapo unataka kupatanishwa.
Nimetuma SMS, nilikuwa nataka mnipatanishe na Fani.
Fani,
Sasa Fani alikuwa tulikosana tu mambo ya kinyumbani.
mambo ya kinyumbani kama nini? Nini ilifanya mkakosana?
Ilikuwa mwezi wa 10 munini mwaka jana.
Mhm.
Ni nini niliuza simu ya nini, mambo ya simu ndio ilikuwa inaleta shida, nilikuwa namkataza kuenda kuomba simu.
Alikuwa anaomba simu kwa jirani.
Alikuwa anapenda kuomba simu kwa majirani. Kwanza mimi nilikuwa na simu yangu na yake na nikauza
Ukauza yake.
simu yake na yangu, sababu nilikuwa inaleta shida sana, hatukuwa tunaelewana kwa nyumba sababu ya simu.
Aya.
Hey.
Yaani ukachukua simu yake na ukachukua simu yako ukauza.
Sasa unajua, unaona nini Gidi?
Eh.
Simu ilikuwa inaleta njaa sana, ilibidi niiuze.
Ilikuwa inaleta shida gani?
Ilikuwa anapigia watu wenye mimi sielewi, anaongea kwa muda sana,
Mm.
ukimuuliza anakuwa mkali.
Mhm.
Sasa sijui nikimuuliza tena ananiambia mimi unaachana mimi, kwani nikiongea na watu wa kwetu ni vibaya?
Mm.
Ukifuatilia si watu wa kwao. Sasa unamuuliza kwani nini mbaya?
Mm.
Sasa tena akipata tuseme simu kubwa, anaenda FB anachat na watu wake sijui nini,
Wanaingia kwa mtandao.
anaingia kwa mtandao kila siku. Sasa hiyo kitu ikafanya mimi nikauza simu yangu na nikauza na yake.
Ukaamua sasa mkae bila simu nyinyi wawili.
Ye, tukae bila simu sisi wote wawili.
Alafu baada hapo yeye sasa kaanza kwenda kwa majirani sasa kuomba simu.
Tulikaako kwa muda karibu mwezi mzima kwa amani bila hiyo simu kupatikana.
Mm.
Venye alijuana tu na jirani hapa mbele.
Mm.
Sasa akaanza kuenda huko, akimpea simu anapiga simu. Anaenda huko, anaenda saa 1 ya jioni, atarudi saa 3.
Mm.
Sasa ukimuuliza anakuwa mkali.
Mm.
Sasa hata sikuwa namuelewa.
Alafu baadaye ndiye akatoka.
Baadaye sasa venye alienda akiombanga hizo simu, baadaye wakamtumia transport.
Nani akamtumia transport?
Sijui aliniambia ati mama yake
Mm.
venye ndio wanitumia transport na akaenda na huyo jirani munini kwa soko.
Mm.
Aya, mi kurudi na muuliza, ananiambia ati kesho mi naenda,
Okay, na sasa hivi yuko wapi?
ako Nairobi.
Ako Nairobi. Na huwa mnaongea?
Huwa tunaongea naye lakini huwa hatuongei vizuri. Huwa sometimes anitusiko kidogo,
Mm.
sometimes aniongeleshe vibaya, ati sijui hataki sahi mapenzi sijui nini, kitu kama hiyo ndio ananiambia.
Kwa hivyo hii inamaanisha ulipata simu nyingine na yeye pia akapata simu nyingine.
Si sasa venye yeye alienda, si mimi nikapata sasa nguvu ya kununua simu ingine, na pia yeye venye alienda huko akanunua simu ingine.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tukusaidie namna gani ndugu yangu sasa hivi?
Mimi nilikuwa nataka nimuulize tu kama atarudi ama hatairudi, mimi nijue msimamo wake, sababu Gidi nimeshindwa kuoa.
Umeshinda kuoa.
Nimeshindwa kuoa kabisa, sijui ni kama alihama na roho yangu.
Ndugu yangu unanifurahisha. Kwa hivyo sasa wacha nikuulize.
Hey.
Vile unataka arudi, eh? Akirudi, ngoja kidogo.
Sasa unajua eh?
Akirudi vile unataka arudi, akirudi arudi na simu ama mambo ya simu sasa utakubali?
Ah, wacha arudi tu nayo, sababu ako nayo,
Arudi tu nayo.
sitauza tena,
Haya, shikilia hapo kidogo.
sababu Gidi, sababu unajua sisi bado tungali watoto. Nani niwaambie mimi tungali umri ndogo, hatufai nini tuanze kufumbana saa hii.
Hiyo ni kweli, kwa sababu unasema una miaka 22, eh?
Niko na miaka 22, ako na 23 years.
Na yako na 23, eh?
Hey.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute tuone kama mtapatana, eh?
Ni sawa.
Kwa hivyo ningependa kumpigia mwanadada anaitwa nani? Fani eh?
Naitwa Fani, amemuita Fani.
Fani. Wacha tumpigie Fani
Please enter your password. Follow.
ili tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Unajua mambo mengine katika mahusiano unaona ni madogo lakini ndio yanaleta shida, eh? Hello? Hello?
Hello.
Hello, naongea na Fani.
Eh,
Fani, habari gani?
niko poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mm.
Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa anasema mlikosana na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mm. Nani huyo?
Huyu anaitwa Joseph Wafula.
Mm.
Unamjua?
Eh.
Anasema mlikuwa mmekosana na anasema ilianza na mambo ya simu, sasa sijui kama ametudanganya.
Ah.
Na anasema hiyo ndio ilileta shida. Ni kweli?
Hapana, si hivyo.
Ah, ilikuwa ni mambo mengine.
Ni mambo mengine tu namba na wasichana.
Oh, ni jamaa wa kuhanyahanya.
Eh.
Ehe.
Elewa majina inaitwa Brian.
Ati?
Majina ya Brian ni player.
Okay, kwa hivyo sasa hivi uliamuaje?
Ah, sitaki stori zake, nisha move.
Oh, ulisha move on, eh?
Eh.
Kwa hivyo hutaki stori zake.
Yeah.
Ah, okay. Bwana Joseph. Joseph, unanipata?
Nakupata.
Mke wako umesikia vile anasema?
Nimesikia, lakini Gidi, mimi sijai kosea msichana makosa kubwa. Kitu pia nimetaka kumuuliza, mbona niache na sijai mkosea makosa kubwa?
Mi sahii sitaki, nataka kuwa single.
Yeye anani
Okay, bwana Joseph. Hebu muongeleshe mke wako.
Fani,
Eh.
Fani,
Eh.
acha mchezo bana, hadi nikupeleke Radio Jambo, imagine dunia mzima inakusikia, alafu
Sasa mbona umenipeleka huko? Na ungenicall tu simu, mbona umenipeleka huko?
yaani imagine unanipeleka huko ni hadi Fani surely.
Kila mtu ananisikia hadi nyumbani ananisikia naongea kwa redio.
Si ati kwa si ati nini Fani.
Mbona umenipeleka redio Jambo? Mbona umenipeleka huko?
Haya haya, pole basi, lakini bana uliipanga roho yangu,
Main point, main point. Ate
uliipanga roho yangu bana, si nimeshindwa kukaa.
mi nimekwambia aje? Mimi sitaki kuwa sahi na sasa niseme so long sitaki kuwa na bwana. Juu nataka ni focus mambo na shule, nimalize shule kwanza ndo nitajua what next.
Sijakata, lakini Fani, hata kama uko shule, mimi sijakata, lakini
Sitaki, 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 sawa.
Acha nifikirie, acha nifikirie, acha nifikirie. Mbona umenipeleka kwa redio?
Haya, pole basi, nimekupeleka sababu nakupenda basi.
Ah, mi sitaki waidha.
Unajua tu mzuri nakupenda. We mbona uko hivyo sasa?
Ah, wacha tu Gidi.
Yes. Yes.
Jose, nikuuliza aje?
Ah,
Nini nimefanya tu kanipeleka kwa redio?
Sababu nakupenda.
nani huyo?
Ah, wewe hata sijui, hata ni sijui eleweki nini.
Okay. Haya, Fanis eh?
Ya.
Mlikuwa mmeoana kweli ama mlikuwa mnaishi tu kama wapenzi?
Tulikuwa tunaishi tukawa wapenzi.
Ah, kwa hivyo mlikuwa mmeoana lakini umeamua sasa
Alafu mimi nikatoka huko nikakuja kwa mama yangu nikasema acha niende shule kwanza, ndafikiria ndo nirudi mahali yako.
Okay.
Sasa saa hii niko shule, niko Nairobi, nasomea town.
Ah, kwa hivyo umerudi shule unasoma eh?
Eh, nasoma.
Kwa hivyo huo ndio msimamo wako kwamba wewe umerudi shule unasoma na utaki mambo ya mapenzi tena eh?
Eh, sitaki mambo na mapenzi tena, mapenzi baadaye.
Mapenzi baadaye. Haya, bwana Joseph Wafula umesikia?
Nimesikia lakini Gidi.
Okay, nataka kumaliza hii kesi bwana Joseph eh? Wewe umeleta patanisho ili muweze kujua msimamo wa huyu mwanadada eh?
Eh.
Na tayari amekuambia kwamba yeye hataki mambo ya mapenzi sasa hivi, anarudi shule, amarudi college ili asome. Kwa hivyo nataka kumaliza kesi ndugu yangu bwana Joseph eh?
Sasa haya, acha nikuulize Gidi, acha
Kwa hivyo nakuuliza eh,
Sijakata Gidi. Lakini nataka nimuulize.
uh-huh.
Sasa akimaliza shule atarudiana na mimi ama aje amekataa tu amemove hivyo kabisa.
Okay. Fanis, unaweza mjibu hapo?
Ah, sina jibu hapo, ndafikiria.
Ana. Utafikiria.
Eh.
Haya, Joseph umesikia?
Sasa atafikiria atajibu lini?
Ona, hebu Jose, Jose, Jose.
Anapenda
Hebu nenda class, napanda gari utanicall baadaye. We nice time.
Haya. Amemaliza.
Sawa.
Anasema anaenda, kwa hivyo mtaongea labda baadaye, sawa?
Eh, tuongea baadaye. Goodbye.
Bye.
Sawa.